Mperemendo na mzidi mzee mpaka naanguka, yani wakati mwingine ndio hivyo. Hebu ngoja nikupe kamili ilivyo. David Makerege, mzee mwenye umri wa miaka 80, mkazi wa Goba, Dar es Salaam, amefariki dunia akiwa kwenye hoteli ya Mbezi Garden chumba namba 22 Januari 16 mwaka 2021. Polisi Kinondoni wamethibitisha akikwichi kwichi kwichi na kufa. Kwenye chumba hicho pia walimkuta mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Neema Kibaya ambaye ameeleza kuwa marehemu alikuwa ni mpenzi wake. Polisi aliweza kusema hayo. Unaambia uchunguzi wa awali umeonyesha mwili hauna jeraha lolote. Baadaye mwili ulipelekwa hospitali ya Mwananyamala kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Hivyo polisi ndiye aliyeweza kuzungumza hayo maneno na polisi hatuwezi kumtaja hapa. Sasa kinachoendelea mpaka sasa ni kwamba kuna picha ambayo inasemekana ni huyo dada ambaye ni Neema Kibaya. Cha ajabu huyo dada wamemtafuta, wametafuta picha zake, lakini sasa mwishowe huyu dada ameweza kuthibitisha kwamba sio yeye na ameweza kuongea. Utaiona video ambayo anazungumza yeye mwenyewe live akisema kwamba sio mimi, na yeye pia anashangaa kwa kile ambacho kimetokea, kwa kile ambacho kimeonekana katika picha yake ikisambaa kwa watu. Sasa haieleweki ni na kwa nini picha yake imeonekana na kama ni huyo, alafu mwisho wa siku yeye huku anakanusha kwamba sio yeye, yeye anaendelea na kazi zake kama kawaida. Kiukweli wengi hatuelewi. Sasa huyu ni Neema Kibaya, lakini kwa upande mwingine kule yeye huyu dada ambaye anazungumza anasema yeye anaitwa Rita Jonathan. Sasa hii ni changamoto kidogo kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea au ninakuwaje au ni namna gani vipi. Sasa kwa sababu Neema Kibaya amezungumza ya kwake na amekiri kabisa kwamba si yeye, lakini sasa kwa haya ambayo yanaendelea mtazamaji, ni ngumu sana kuyaelewa. Lakini ndo hivyo, mdada wa watu ameweza kumpeleka mzee tayari ahela amemtanguliza panapostahili kwa kila mmoja, yani lazima tufe. Kwa hiyo ndo hivyo, ila tu inategemea na njia yako unakuwa unafariki vipi au mwisho wako unakukuta katika mazingira gani. Ila kwa mazingira haya ya ukuta kifuani kwa mwanamke mwingine ambaye wala hata sio mke wako, alafu mbaya zaidi mpo hotelini, alafu watoto wako, ndugu zako walikuwa wanakupa heshima, alafu unajikuta hauna maana tena, heshima yako imeisha vibaya. Yani ile heshima yako ya kwamba huyu ni mtu fulani, mtu fulani na heshima zake inakuwa imeisha vibaya, kwa sababu kufia hotelini alafu uko na demu au uko na mwanamke ambaye sio wa kwako inaleta hasira sana, hasa kwa watoto au hata kwa mke. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kwenye comment hapo na sisi tukalizungumzia au tukaelewa, ukatueleza nini unachokielewa kuhusiana na hii kitu ambayo imetokea kwa huyu mzee ambaye amefariki dunia na kifo chake amefia kifuani kwa mwanamke. Mtazamaji, ni kitu cha ajabu, lakini ndio hivyo, hatuna namna, imetokea na ndio hivyo, mwisho wake ulikuwa umefikia na huyo mzee amefariki dunia.
My name is Rita Jonathan Kimaro and I'm 25 years old, CEO of Rita Maziwa, mmiliki pia wa duka la Rita Collection na duka la Rita Liquor Store. Maduka yetu yote yako wazi kwa sababu nimepokea message na simu nyingi sana kutoka kwa wateja wetu. I'm here not defend myself actually and I'm innocent, I know nothing. Kama nyinyi mlivyoshuhudia na mimi nimeshuhudia hivyo hivyo kwa mshtuko huo huo ambao mmepata nyie na mimi nimeupata hivyo hivyo, lakini niko hapa kuwatoa wasiwasi kwamba mtafikiria maduka yetu labda yatakuwa yamefungwa au yamefanya nini. Tuko wazi maduka yetu yote. I'm here Rita Collection, eti Rita Collection. Jamani, I'm so confused right now yani. I'm here Rita Liquor Store. Leo niko hapa nitahudumia watu mimi mwenyewe. And maduka yetu yote yako wazi na watu ambao wa madukani wanaagiza Rita maziwa. I'm so down jamani. Watu wa madukani ambao wanaagiza Rita maziwa tunafanya deliver still. Watu wa majumbani wanataka Rita maziwa still tunafanya deliver. Endeleeni kupiga simu zenu kama kawaida. Kila kitu kiko sawa. Ni uzushi tu, watu wachache walikaa wakaona wafanye watakachoweza kufanya kwa matakwa yao wengine, and I'm not here to mention anybody kwa sababu I'm Christian and I'm born again Christian. Siwezi kumshuhudia mtu uongo, hilo ni kosa katika Biblia na katika jamii kwa ujumla. Ila ninachoweza kusema kwa vijana, This is the right time kwa sisi kutengeneza kesho yetu na future, better future, na sio muda wa kukaa chini na kuandika long statements kwa ajili ya kumshusha mtu na kumfanya mtu aonekane ni mbaya katika jamii au kafanya kitu fulani katika jamii. Huo muda ambao unautumia kufanya hivyo, kuna kijana mwenzako ambaye labda sio mimi Rita, anaenda kuchukua nyanya zake sokoni, anauza gengeni, kesho atafungua mimi supermarket, kesho kutwa supermarket, kesho kutwa Shell. Utatoka kwangu mimi Rita, Rita Collection, Rita Liquor Store, Rita Maziwa, utaenda kumsema tena yule. Kuna kuzeeka, kuna kuombaomba mabarabarani, watu hawapendi. Ni ujinga na umaskini ambao tunautengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo vijana wote na wasii, tutumie social media kwa ajili ya kuingiza income. Yes, kuna vitu vya social life, lakini sio vitu ambavyo unaweza ukaruhusu mtu akawa juu yako, kwa sababu mimi ukiwa unaniongelea vibaya, umekaa chini unaandika, unaweza kuandika, unanunua vocha 1000, mimi niko hapa, hata kama nikiingiza 1000 kwa siku, ila wewe umetoa 1000 kwa siku. Kwa hiyo I'm rich and you are poor, so that is not okay, that is not good. Na nisameheni kama nimeongea kupita mipaka yangu au nimeongea sana, kwa sababu kuachilia vyote kwamba mimi ni Mkristo, nimeokoka, nimefanya nini, si nimefanya nini, lakini nimesoma, nimefanya nini, lakini pia mimi ni mwanadamu na nina moyo na unauma kama unavyouma kwako wewe hapo. Kwa hiyo thank you guys and God bless you. Wateja wetu tuko wazi na karibuni sana, huduma zinaendelea kama. My name is Rita Jonathan Kimaro and I'm 25 years old, CEO of Rita Maziwa, mmiliki pia wa duka la Rita Collection na duka la Rita Liquor Store. Maduka yetu yote yako wazi kwa sababu nimepokea message na simu nyingi sana kutoka kwa wateja wetu. I'm here not defend myself actually, and I'm innocent, I know nothing. Kama nyinyi mlivyoshuhudia na mimi nimeshuhudia hivyo hivyo, kwa mshtuko huo huo ambao mmepata nyie na mimi nimeupata hivyo hivyo, lakini niko hapa kuwatoa wasiwasi kwamba mtafikiria maduka yetu labda yatakuwa yamefungwa au yamefanya nini. Tuko wazi maduka yetu yote. I'm here Rita Collection, eti Rita Collection. Jamani, I'm so confused right now. Yani I'm here Rita Liquor Store. Leo niko hapa nitahudumia watu mimi mwenyewe and maduka yetu yote yako wazi, na watu ambao wa madukani wanaagiza Rita Maziwa. I'm so down jamani. Watu wa madukani ambao wanaagiza Rita Maziwa tunafanya deliver still. Watu wa majumbani wanataka Rita Maziwa still tunafanya deliver. Endeleeni kupiga simu zenu kama kawaida. Kila kitu kiko sawa. Ni uzushi tu, watu wachache walikaa wakaona wafanye watakachoweza kufanya kwa matakwa yao wengine, and I'm not here to mention anybody kwa sababu I'm Christian and I'm born again Christian. Siwezi kumshuhudia mtu uongo, hilo ni kosa katika Biblia na katika jamii kwa ujumla. Ila ninachoweza kusema kwa vijana, this is the right time kwa sisi kutengeneza kesho yetu na future, better future, na sio muda wa kukaa chini na kuandika long statements kwa ajili ya kumshusha mtu na kumfanya mtu aonekane ni mbaya katika jamii au kafanya kitu fulani katika jamii. Huo muda ambao unautumia kufanya hivyo, kuna kijana mwenzako ambaye labda sio mimi Rita, anaenda kuchukua nyanya zake sokoni, anauza gengeni, kesho atafungua mimi supermarket, kesho kutwa supermarket, kesho kutwa Shell. Utatoka kwangu mimi Rita, Rita Collection, Rita Liquor Store, Rita Maziwa, utaenda kumsema tena yule. Kuna kuzeeka, kuna kuombaomba mabarabarani, watu hawapendi. Ni ujinga na umaskini ambao tunautengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo vijana wote na wasii, tutumie social media kwa ajili ya kuingiza income. Yes, kuna vitu vya social life, lakini sio vitu ambavyo unaweza ukaruhusu mtu akawa juu yako, kwa sababu mimi ukiwa unaniongelea vibaya, umekaa chini unaandika, unaweza kuandika, unanunua vocha 1000, mimi niko hapa, hata kama nikiingiza 1000 kwa siku, ila wewe umetoa 1000 kwa siku. Kwa hiyo I'm rich and you are poor, so that is not okay, that is not good. Na nisameheni kama nimeongea kupita mipaka yangu au nimeongea sana, kwa sababu kuachilia vyote kwamba mimi ni Mkristo, nimeokoka, nimefanya nini, si nimefanya nini, lakini nimesoma, nimefanya nini, lakini pia mimi ni mwanadamu na nina moyo na unauma kama unavyouma kwako wewe hapo. Kwa hiyo thank you guys and God bless you. Wateja wetu tuko wazi na karibuni sana, huduma zinaendelea kama.
Mtazamaji, toa maoni yako, langu jina Amsadat, na usisahau pia kuendelea kutazama video zingine nyingi ambazo zipo kwenye channel hii, kwa sababu zipo zitakazokuburudisha, kufurahisha, lakini pia zipo zitakazokufanya uelewe na ujifunze mengi zaidi. Mtazamaji, sante, bye bye.